Kushukuru. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya uinjilishaji katika Jimbo Kuu la Mbeya miaka 125. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya askofu mkuu kumpata askofu msaidizi Jimbo Kuu la Mbeya ambaye ndiye mimi nayeongea hapa. Ndugu zangu, asante Mungu kwa ajili ya kuniumba na kunijalia kuzaliwa katika mikono ya wazazi Mzee Jackson Mwasekaga na Mama Maria Tabita Seba Mbengwe. Kati ya wazazi wangu hawa, mama alitutangulia mbele ya haki na baba yangu yuko hai, lakini umri wake ni mkubwa, miaka 92, na sasa hajaweza kuwepo nasi siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya wito alionijalia maishani kuwa padri na leo kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya. Namshukuru Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo kwa kukubali ombi letu kuwa tayari kuja kutuongoza katika maadhimisho haya. Mungu mwema aendelee kukuimarisha baba na kukujalia afya njema. Nakushukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kufika hapa leo kuungana nasi. Hakika umelifanya tukio hili kuwa la hadhi ya pekee. Nathamini sana uwepo wako kati yetu. Mungu akubariki. Pia tuwasilishie shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye umemwakilisha leo hapa. Namshukuru kwa ukarimu wake. Nashukuru viongozi wengine wa serikali mlioambatana na mgeni wetu rasmi. Asanteni kwa upendo wenu kwangu. Mmeacha majukumu mengi ya serikali na kuja kuungana nasi hapa leo. Asanteni sana. Nakushukuru sana Mhashamu Gervas John Mwasipabila Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Asante kwa imani ulionayo kwangu kuwa msaidizi wako wa karibu tangu nilipokuwa naibu wako. Asante kwa malezi, miongozo, ushauri na upendo wa kibaba unaonionyesha. Tarehe 9 mwezi wa 3 2024 ulipoutangazia umma juu ya kuteuliwa kwangu na Baba Mtakatifu Francis kuwa askofu msaidizi wako, hakika niliona ulivyofurahi na kuwaambia watu kwamba umezeeka, umempata askofu msaidizi. Baba, nakuombea afya njema, kwa kuwa koti la babu la mzee halikosi chawa. Naamini utaendelea kunishika mkono, kunisaidia, kunishauri, kunielekeza ili nami niweze kuzeeka vizuri kama wewe. Nakushukuru sana Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Askofu Mkuu Angelo Accattino. Tulipowasiliana kwa simu kwa mara ya kwanza tarehe 17 mwezi wa pili 2024, sikuwepo nchini, nilikuwa likizo nchini Italia. Umekuwa baba mwema kwangu. Hatua kwa hatua umenielekeza kwa upole na uvumilivu mkubwa masuala mbalimbali ya kufanya. Asante kwa yote ulionitendea hadi kuifikia siku ya leo. Mungu mwema akubariki sana. A lei, l'ambasciatore del Vaticano in Tanzania, Sua Eccellenza Angelo Accattino. Quando ci siamo sentiti per telefono la prima volta il 17 febbraio 2024, ero fuori Tanzania, mi trovavo in Italia per ferie. Sei stato un buon padre per me. Mi hai spiegato le cose da fare tappa per tappa con gentilezza e tanta pazienza. Sono molto grato di tutto ciò che mi hai fatto fino ad oggi. Il buon Dio la benedica tanto. Shukrani zangu za dhati kwenu washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, maabate. Uwepo wenu umenipa faraja kubwa moyoni, kwani naona ishara njema kunipokea kwenye urika wenu. Asanteni sana kwa majitoleo yenu na kuweza kufika kwenye maadhimisho haya. Kwa namna pekee nawashukuru maaskofu Damian Kyaruzi, Tarcisius Ngalale Kuntwa, Joseph Musomba. Huduma ya jana jioni kwenye masifu na viapo, hakika mlinipamba nami nikapambika. Asanteni sana. Nakushukuru Mhashamu Askofu Beatus Urassa kwa nafasi yako ya kuwa miongoni mwa waadhimishaji mliompamba mwadhimishaji mkuu katika siku hii ya kuniweka wakfu. Mungu akubariki. Shukrani kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Homera, na kamati yako yote ya ulinzi na usalama kuhakikisha usalama na amani vinatawala mkoani kwetu, sio siku ya leo tu bali siku zote.
Shukrani kwenu RPC wa mkoa wa Mbeya, mkuu wa usalama barabarani, mkuu wa jeshi la magereza na majeshi mengine, zimamoto na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Asanteni kwa uwepo wenu. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema. Shukrani kwenu wana jimbo kuu la Mbeya, waheshimiwa mapadri wa jimbo, mapadri wengine wahudumu ndani ya jimbo kuu la Mbeya, watawa wa kike na wa kiume mnaotoa huduma ndani ya jimbo kuu la Mbeya, viongozi wa halmashauri ya walei jimbo na wa parokia zote, makatekista wa parokia zote za jimbo kuu la Mbeya, vyama vya kitume, mashirika na jumuiya za Kikristo ngazi zote ndani ya jimbo kuu la Mbeya. Natambua magumu mlioyapata kuandaa matukio haya. Awali nilikuwa pamoja nanyi kwenye kamati hizo, lakini baadaye mkaniondoa ili nianze kufikiria yanayonihusu na namna ya kujiweka sawa kusulubishwa siku ya leo. Asanteni kwa kazi kubwa mlioifanya kufanikisha mambo haya. Asante kamati kuu inayoongozwa na Baba Gaspar Mangoka, saidia na kina Gaudens Ambwene, Telesphori Tweve, Cleophas Sukari na wajumbe wake wote, madekano, maparoko, wakubwa wa nyumba za kitawa, wenye viti wa vyama vya kitume, mashirika na jumuiya za Kikristo, wakuu wa taasisi na idara za jimbo, kurugenzi ya fedha, Father Fortunatus Bigauzi, Sister Flora na Bwana Bruno, kwa usimamizi wa michango mbalimbali kutoka kwa waamini. Nawashukuru kwa moyo wa dhati. Shukrani kwenu waimbaji wetu, kwaya ya shirikisho ya jimbo kuu la Mbeya. Natambua muda mliotumia kujiandaa kwa ajili ya maadhimisho ya leo. Hakika mmeinjilisha vizuri sana. Asanteni na Mungu awabariki. Shukrani kwenu kamati ndogo ndogo za kamati kuu, liturujia, kamati kuu ya teki, Father Clement Kio. Umekuwa msaada mkubwa kwangu, umenisaidia, umeniongoza, umenishauri kwa uvumilivu mkubwa. Kamati ya liturujia jimbo, Father Ambrose Richard Cirilo na kamati zingine, mapokezi, usafiri, malazi, habari, mawasiliano, ngazi ya taifa. Asanteni vyombo vya habari, TV Tumaini, Radio Maria, Yugo Media, TBC, Mbeya Haki Talent na vyombo vingine, mapambo, chakula, vinywaji na ulinzi na usalama. Hakika mmeifanya siku hii iwe nzuri ajabu. Mungu awabariki sana. Shukrani kwenu vijana wetu wa Scout Katoliki, majitoleo yenu nayathamini sana. Asanteni kwa ulinzi na usimamizi mzuri mliofanya tangu jana na hata kabla ya jana, tangu wageni wetu mbalimbali walipofika. Shukrani kwenu watoto wa kipapa mliotuonesha leo vipaji vyenu hapa kwa uimbaji mzuri. Shukrani kwenu ndugu zangu niliosoma nanyi shule mbalimbali, tangu shule ya msingi ya Mkuyu kule Kyela, shule ya Itope, shule ya sekondari Meta hapa jijini Mbeya, shule ya sekondari Sangu na seminari kuu ya Mtakatifu Agostino Peramiho. Asanteni wanadarasa wangu na maklasmate na tuliosoma shule hizi na vyuo hivi. Mungu mwema awabariki. Nimefurahi sana kuwaona leo hapa. Nawashukuru makatibu wa elimu majimbo Katoliki Tanzania wakiongozwa na katibu wa idara ya elimu Baraza la Maaskofu Sister Joyce Mboya. Asante kwa uwepo wenu. Pamoja nao nawashukuru wakurugenzi wa katekesi wa majimbo na wakuu wa vyuo vya katekesi nchini kwa uwepo wenu. Asante Padre Lison Luko, katibu wa idara ya katekesi Baraza la Maaskofu, kwa kutuunganisha chini ya ofisi yako nilipokuwa mmoja wa washauri wa idara ya katekesi taifa. Nawashukuru paroko Leons Pesa Mbili na mapadri na hudumu parokia yangu ya asili kule Kyela, parokia Mtakatifu Mathias Mulumba, na waamini wote wa Kyela na wote wenye mapenzi mema mliofika kutoka Kyela kwa ajili ya kuniunga mkono siku ya leo. Mungu awabariki sana. Katika umri wangu wa upadri miaka 19 nimehudumia parokia mbili tu, jambo la ajabu kabisa. Na waona ndugu zangu toka Mlowo Mbozi, asanteni. Mlinipokea tangu 2005 nikahudumu pale kati yenu. Asanteni kwa malezi na mapendo makubwa. Asante mapadri ambao nilifanya nao kazi Mlowo wakati ule, Baba Rogasian Msafiri, Baba Anthony Makunde, maparoko wangu wa mwanzo kabisa mlionifundisha kazi, Baba Didas Chawele, Kaloro Ironga na wengine ambao tulishirikiana. Asanteni kwa uwepo wenu. Nawashukuru wageni toka Dar es Salaam, ndugu zangu, shemeji zangu, wako binamu zangu, ndugu na marafiki wa ndugu zangu, asanteni kwa kuja. Namshukuru dada Skola kutoka Botswana pamoja na rafiki yako kutoka Zimbabwe mliofika katika tukio hili. Shukrani kwa kila mmoja wenu. Natambua na kuthamini sana uwepo.